Mtazamaji, katika sherehe hizi za tuzo za Youth and Business Awards, miongoni mwa watu ambao wameonekana wakishiriki katika tuzo hizi ni mtu mmoja maarufu sana, MC Pilipili. Hebu tupate mawili matatu kutoka kwake. Habari?
Njema kabisa.
Vipi, tuzo hizi umezipokeaje?
Mimi nimepokea kwa furaha kubwa kwa sababu kuwa best role model to the youth in entertainment. Nimefurahi kwa sababu sasa hivi unajua burudani imekuwa kazi, imekuwa ajira, na sasa hivi sio kama zamani ambapo watu ambao hawana elimu ndio walikuwa wanafanya sanaa, lakini this time kabisa hata wasomi wanafanya sanaa. Kwa hivyo tuzo kama hizi ambazo zimeandaliwa na Smart zinapojitokeza kama hivi zinasaidia kuinspire vijana especially kwenye kujituma, especially wanachuo, na kuona kwamba yale maisha ambayo wangeenda kuyaishi baada ya kumaliza chuo bado wanaweza wakayaishi hata kwenye hayo mazingira ya chuo na wakaenda vizuri. Wako watu ambao wamekuwa kama speakers, wako watu wengine ambao wameshinda kwa kuimba na vitu vingine tofauti tofauti, which is very nice and good. Kwa hivyo mimi nime appreciate kuweza kuonekana kwamba ni mmoja kati ya mifano ambayo inaangaliwa na vijana wengi especially katika burudani. Na mimi sana sana ni mchekeshaji, ni mcheshi kwenye stand up comedy, lakini pia ni MC ambaye nimezunguka kwenye sehemu kubwa sana ya nchi yetu kama MC wa taifa na kugusa sehemu mbalimbali. Kwa hivyo tuzo kama hizi ni tuzo ambazo zinatakiwa kwa sababu zinaamsha ari, zinatia raha ya nafsi, zinaonyesha vijana wamefanya vizuri, kwa sababu unajua mambo kama ndio ambayo kama birthday, kama kipaimara yanakupa kitu fulani kuona na kitu fulani ambacho nimefanya. Kwa hiyo nawapongeza sana.
Nashukuru. Lakini pia tukiangalia wewe ni mtu ambaye umeshiriki sherehe nyingi sana hapa nchini. Sasa je, sherehe hii umeona kuna utofauti wowote na kati ya sherehe ambazo ushawahi kuhudhuria?
Hii ni sherehe kubwa sana. Kwanza mwitikio, kwa sababu sherehe yoyote sio mapambo, sherehe sio mziki, sherehe ni mwitikio wa watu. Umeona, mwitikio ni mkubwa sana. Ukumbi kama Kavilam ni ukumbi mkubwa, kuona kwamba watu wamejaa mpaka nje wamebakia, na watu hawa sio kwamba wameombwa au wamefuatwa, ni watu ambao wameingia kwa viingilio. Kwanza inaonyesha kwamba jambo lenyewe linatakiwa. Umeona, linaonyesha kabisa kwamba watu wana kiu. Kwa hivyo jambo limekuwa kubwa kweli kweli. Watu wamejitokeza kwa wingi sana. Wanachuo waliokuja ni kwa wingi mno, na hata vijana wengine ambao wamekuja kwa sababu wanaona kwamba bwana, ili jambo kuna kitu, wampige hatua, wakuja. Kwa hivyo mimi naona kwamba jambo hili limefana, na kama hii ndiyo mara ya kwanza imeweza kufikia hapa, na uhakika siku zijazo jambo hili litakuwa kubwa sana.
Lakini pia hivi karibuni tumekuwa tukisikia kwamba uko katika siasa, ikoje hii?
Hivyo yuko poa. Unajua siasa ni maisha. Siasa ni maisha, siasa ni maisha.
Utatoboa?
Siasa kabla hujatoboa, unaweza kutoboa hata bila kuwa na cheo chochote. Kwa maana nasema mimi kwa sasa hivi nimefikia kuwa kwenye kamati ya siasa ya wilaya yetu ya Bahi, naweza kukaa tukaangalia kuhusu madaraja, kuhusu kilimo, kuhusu ajira kwa vijana, kuhusu kazi ambazo wanazifanya Mama Samia, umeona ambazo anafanya vizuri sana, kama kwa kata ambayo ninatokea mimi kwenye kata ya Bahi, na unajua sababu mimi nakaa Dodoma lakini kijijini. Kwa hata hapa nikimaliza show hii na napanda gari yangu naenda huko kijiji cha Kigwe kwenye kata yetu ya Kigwe huko Bahi. Tumepata madarasa kuna pale Mapinduzi, kwenye hiyo kata yetu ya Kigwe hapo Mapinduzi sasa hivi wanajenga zahanati nyingine. Kwa hivyo zile hela ambazo Mama Samia anatoa unapata nafasi ya kuzisimamia, na hicho ni kitu kikubwa. Yaani kabla haujawaza kugombea ubunge, hujawaza kugombea udiwani, uwaze kwa namna gani unajitokeza kwenye mambo ambayo yanafanywa na serikali, kwa sababu ndio hela hizi ambazo tunakatwa kwenye vitu vyetu vya kila siku. Na nahimiza vijana kuingia kwenye mambo ya siasa, kuhakikisha una kadi ya chama na kuhakikisha pia unajitokeza kwenye vitu kama hivi vinavyojitokeza. Kwa hiyo ni kitu kizuri. Kwa hiyo mimi nipo kwenye jambo la siasa, na jambo la siasa mimi ni maisha.
Sasa hivi wewe na siasa ni damdam.
Kabisa, yani damu damu milele, ni kama vile mimi na sanaa.
Haya bwana, mimi nipende kukushukuru, asante sana.
Yeah. Bwana, asante sana, nashukuru sana.